Hello, mambo vipi? Karibu sana. Siku ya leo tunataka kuangalia Isaya 54:17. Anasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa wewe ni mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi. Sasa hapa najua kwamba kila mtu anafahamu huu mstari na kila mtu kila wakati huwa nakuta kwamba kila mtu anaukariri huu mstari, anasema kwamba hakuna silaha ambayo imeinuka juu yangu itafanikiwa, hakuna ulimi ambao umeinuka kwangu kwa kuhukumu ambao utahukumu. Lakini kuna jambo ambalo watu hawalifahamu. Hapa mwishoni Biblia inasema hivi kwamba huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi. Hapa Mungu anasisitiza kwamba silaha haitafanyika juu yako kama wewe ni mtumishi wake, kama wewe ni mwana wake. Kumbuka kuna wakati nimewahi pakia video hapa nikasema kwamba yani kuna tofauti kati ya watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Yaani watu wote duniani na vile vilivyomo ni watu wa Mungu. Lakini kuna tofauti kati yao na watoto wa Mungu. Kuna wale watoto wa Mungu, wale ambao wamemkubali mwanake wa pekee, yule mwanaye wa pekee kabisa, Yesu Kristo, ambao wanatembea katika nyayo zake, ambao wanatembea naye, ambao wanashiriki naye, ambao wameokoka, wamekubali kazi ya msalaba. Sasa hao ndio wana wa Mungu. Na ndio maana hapa watumishi wa Mungu, wale wana wa Mungu, ndio Biblia inawaambia kwamba wao hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yao itafanikiwa, na hakuna ulimi wote utakao hukumu juu yao utafanikiwa, kwa sababu wale ni wana wa Mungu. Wewe kama mzazi una mtoto, yule mtoto ana haki kumiliki, kurithi mali yako kwa sababu ni mtoto wako. Hakuna mtu mwingine anaweza toka kule nje aje amiliki, ni watoto wako peke yake. Sasa wewe kama ni mwana wa Mungu unajijua, naomba ukaweze kutembea kwa ujasiri, uvimbe, ujue kwamba Mungu anakupigania na anaagiza malaika wanakulinda wewe. Na kama wewe haujamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, una nafasi ya kuja kujiunga na familia ya Mungu wetu, kwa sababu yeye anakukubali jinsi ulivyo. Haijalishi umefanya nini, haijalishi upo katika mazingira gani, yeye anakukubali ulivyo. Mungu akubariki.